Mtazamaji wa Khomein TV, karibu sana kwenye mazungumzo yetu ya mwanzo kabisa ya mwaka 2024. Tunajadili kuhusiana na masuala mbalimbali, kiuchumi, kisiasa, kibiashara, kijamii na vitu vingine kama hivyo. Na leo tuko na aliyewahi kuwa mbunge wa Mtwara Mjini, Maftaha Nachuma. Kwa mbunge wa Mtwara Mjini kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Baada ya hapo sio mbunge tena, lakini yupo anaendelea na shughuli zake zingine. Atatuambia yuko wapi, anafanya nini na pengine ni kipi ambacho anatarajia kukifanya katika siku zijazo. Tutaongea mengi mengi na mheshimiwa mbunge huyu wa kipindi kilichopita. Karibu sana tuwe sote. Tuko na Mheshimiwa Maftaha, tunapiga naye story mbili tatu ili wewe uweze kujua yuko wapi, anafanya nini, kipi ambacho anatarajia kufanya na kadhalika. Kaka, habari ya muda mrefu?
Salama sana ndugu mtangazaji.
Hatujaonana muda kidogo.
Ni kweli ni muda mrefu kidogo. Majukumu ya hapa na pale, majukumu ya kutafutia riziki.
Ndio. Naam.
Unajua tena kama unavyojua tena. Sasa hivi tuko mtaani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muda mrefu kidogo hatujakutana kwenye mambo yetu haya ya kisiasa na nini.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani kwangu.
Asante sana. Tumefurahi kufika nyumbani kwako hapa, tunashukuru kwa ukaribisho.
Asante. Asante.
Labda tuanzie hapa. Sasa hivi wewe sio mbunge, lakini uliwahi kuhudumu kwenye nafasi ya ubunge. Mtu akitaka kujua Maftaha yuko wapi sasa hivi na anafanya nini?
Asante. Ni kweli kwamba nilikuwa mbunge kuanzia 2015 mpaka 2020, na baada ya hapo tukaingia kwenye uchaguzi 2020. Yaliyotokea kila mtu anayafahamu. 2020 hakukuwa na uchaguzi. Kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Hakukuwa na uchaguzi wa haki, hakukuwa na uchaguzi ambao uko huru na wa haki. Baada ya pale tukakubali matokeo kwamba ukishatangazwa kwamba wewe sio mbunge, yule ambaye hata kama hajashinda kihalali lakini ametangazwa, basi hatuna budi kukubali. Kwa hiyo tulikubali, na mimi nikijibu swali lako kwamba niko wapi nafanya nini, baada ya pale nikaamua kuendeleza na majukumu yangu ya kawaida. Kama unavyojua kwamba uwakilishi sio ajira, uwakilishi ni jukumu la kuwawakilisha wananchi, na kipindi kile nilikuwa nawakilisha wanamtwara. Sasa hivi nafanya majukumu yangu ya kujitafutia riziki ya hapa na pale. Nafanya nini? Nafanya mambo mengi. Kama unavyojua kwamba siasa, mtaalamu mmoja anaitwa Aristotle aliwahi kusema kwamba human being is a political animal. Kwamba binadamu ni mnyama ama ni mtumwa wa kisiasa, akiwa na maana kwamba siasa ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo bado naendeleza jukumu hili la siasa, na kama unavyojua kwamba mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tanzania Bara. Kwa hiyo pamoja na kufanya mambo yangu binafsi, majukumu yangu binafsi ya kujitafutia riziki na nini, lakini bado niko kwenye siasa kuwatumikia Watanzania kupitia chama cha wananchi CUF kama makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara. Kwa hiyo bado nipo, tunaendelea na mapambano ya kisiasa.
Asante. Tunashukuru kwa utangulizi huo. Sasa labda kati ya 2015 na 2020 ulishiriki katika siasa za mkoa wa Mtwara ukiwa kama mwanasiasa, lakini pia ukiwa kiongozi katika jimbo la Mtwara Mjini. Tunazungumzia kipindi ambacho Mtwara kwa maana ya mkoa kulikuwa na wabunge watatu kutoka vyama vya upinzani wanaotokana na majimbo, lakini vile vile wabunge wawili wanaotokana na viti maalum. Kwa hiyo kwa kipindi kile kulikuwa na wabunge watano katika mkoa wa Mtwara. Tuliona kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwa wakati ule. Unazungumziaje wakati ule Mtwara ikiwa na wabunge watano wa vyama vya upinzani na sasa hivi ambapo nafikiri wako wawili, mmoja au wawili nafikiri. Unazungumziaje kipindi tofauti ya vipindi hivi viwili?
Nashukuru mtangazaji kwa swali lako zuri. Ni kweli tulikuwa wabunge wa upinzani wakati ule kama watatu. Nilikuwa mimi, alikuwepo mbunge mmoja wa Ndanda, Kulikuwa na mbunge wa kule Tandahimba. Lakini pia tulikuwa na wabunge wawili wa viti maalum, almost tukawa watano. Sasa hivi wale wawili waliingia Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa Tandahimba aliamua kuhama chama cha Wananchi CUF kwenda CCM, lakini pia mbunge yule wa Ndanda na aliingia huko kwa maana kwamba aliulizwa wakati ule kwamba tunaenda kufanya uchaguzi ambao sidhani kama wapinzani tena mtarudishwa. Hata mimi pia niliulizwa, lakini pia niliombwa sana nihamia huko Chama cha Mapinduzi, na aliyokuwa rais wakati ule Mheshimiwa Magufuli ambaye ni marehemu hivi sasa alikuwa ameniomba kwa muda mrefu sana. Akawa ananiomba niingie Chama cha Mapinduzi kwa kunishawishi, lakini nikamwambia mzee, hapana, mimi nitakuunga mkono kwenye mambo ya msingi yanayohusu maendeleo ya Mtwara na Tanzania nikiwa huku huku Chama cha Wananchi CUF. Lakini wenzangu ambao walikuwa wepesi walirubunika wakahamia huko. Lakini baadaye niliambiwa pia na mimi kwamba usivyohamia CCM manake tutakushughulikia uchaguzi wa 2020. Nikasema kama nisipokuwa mbunge basi nitawatumikia wananchi kwa namna nyingine, lakini siwezi kuhama chama, kwa sababu ukiwa Chama cha Wananchi CUF, ukiwa upinzani, naona una fursa zaidi ya kuwatetea wananchi kuliko ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wanaongoza nchi. Huwezi kujikosoa mwenyewe, haiwezekani. Lakini aliyokuwa nje ndio anaona mapungufu yako. Kwa hiyo sisi wapinzani ni watchdog wa serikali inayotawala au chama kinachotawala. Sasa mimi nilikataa, wenzangu wakashawishika wakahamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi wako nafikiri yuko mbunge wa upinzani kama ulivyosema, mmoja ambaye ni wa jimbo na mmoja wa viti maalum mkoa wote wa Mtwara. Sasa siku zote kidole kimoja hakivunji chawa. Ukiniuliza tofauti yenu na wakati ule, ni kweli wakati ule tulikuwa na nguvu wapinzani mkoa wa Mtwara. Unajua watu watano mnashirikiana, mnakuwa kitu kimoja, mnasimamia hoja ambazo ni hoja za kimaendeleo ambazo kabla yake zilikuwa hazisemwi kwa namna ambavyo sisi tulikuwa tunasema tukiwa pale bungeni kama vyama vya upinzani. Nakumbuka 2017 2018 kulikuwa na hoja mzito sana inayohusu swala la fedha za korosho, fedha za wakulima, zaidi ya fedha bilioni 210 ambazo ni fedha za wakfu za mfuko ule wa CBT ambazo zilikuwa zinakusanywa kutoka kwa wananchi. Mwananchi akiuza kilo yake ya korosho moja anakatwa fedha zinawekwa kwenye ule mfuko kwa ajili ya kuhudumia mazao zao la korosho kwa kununua pembejeo. Kwa hiyo ni fedha za wananchi wenyewe. Kwa hiyo na ile fedha ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo ilipitishwa bungeni mwaka 2009 ambayo inaitwa export levy katika korosho. Sasa ile ilivyotengenezwa haikuwa fedha ya serikali, ni fedha ya wananchi kwa ajili ya kununua salfa, pembejeo na kuwahudumia kuhudumia zao la korosho kwa ujumla ili waweze kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo itakuwa serikali ichukue zile fedha irudishe kwa wananchi wenyewe. Kazi ya serikali ni kusimamia tu ukusanyaji na nini kupitia mauzo ya kila kilo moja ya korosho. Sasa zile fedha zilichukuliwa na serikali, wabunge wa CCM ndani ya bunge walikuwa hawana uwezo wa kuhoji zile fedha. Aliyosubutu ni mmoja tu, alikuwa Mama Ghasia, lakini sio kwa kiwango kile. Aliungana na sisi, lakini wengine wa CCM, Chama cha Mapinduzi, wote walikuwa wanatuambia sisi wapinzani. Mimi nilijiwa mara nyingi sana na wabunge wa CCM, wengine mawaziri siwezi kuwataja hapa, wananiambia bwana Maftaha, Mheshimiwa Maftaha, wewe una uwezo wa kuzungumza hoja hii ya korosho, fedha zile zimeliwa, zimechukuliwa kinyume na utaratibu na serikali, bilioni 210 na zingine nyingi ambazo hazihesabiki za export levy. Zile fedha ni za wakulima, zungumza, sisi hatuwezi kuongea, wewe unaweza kuzungumza, zungumza. Tena wengine kwa wanazungumza Kimakonde, tongola wako, tongola. Nikawaelewa wake ni wazee wetu na nini. Basi kwa kweli tulizungumza, na hata hoja tulikuwa tunazipata, wanazitoa kule hoja, wanatuletea, wanatuambia bwana, sisi hatuwezi kuongea kwa sababu hili swala lina maslahi ya wananchi wa Mtwara, wananchi wa mikoa yote inayolima korosho, maana kwamba Mtwara na Tanzania kwa ujumla, kila mkoa unalima korosho, zile fedha ni za kwao, zinatakiwa zihudumie zao la korosho, kununua pembejeo. Sasa hizi fedha zimechukuliwa na ikasema kwamba zimeenda kununuliwa ndege huko.
Wakati ule, wakati serikali iko kwenye hoti sana swala kununua ndege Bombardier na nini na nini, kwa hiyo zikaenda kuongezwa huko na nini, kwa sababu serikali tuliwaambia ndani ya bunge msinunue ndege keshi. Hakuna nchi inayonunua ndege kama serikali afu inaenda kununua keshi, kakopeni, kwa sababu hii ni business na nini. Wanachukua fedha za wakulima wanaenda kuongeza, kuenda kununua mandege. Kwa hiyo tulizungumza. Kwa hiyo tofauti ilikuwa ni kubwa, iko kubwa kwa wakati ule na wakati huu, kwamba yale mambo ya msingi ya wananchi wa mkoa wa Mtwara yalikuwa yanasemewa ndani ya bunge na nje ya bunge. Na kama unavyojua mbunge ana authority, ana mamlaka ya kuzungumza kile ambacho anaona kwamba hiki kwa kweli wananchi wanastahiki kuzungumziwa. Na mbunge ni sauti ya wananchi. Lakini pia kwamba ukiwa mpinzani, maana yake kama nilivyosema mwanzo kwamba tulikuwa na uwezo huo wa kuhoji. Hakuna hoja ambayo ilikuwa ya wananchi ilikuwa haizungumzwi ndani ya bunge. Na nyie wenyewe ni mashuhuda, kuanzia Mtwara mjini ilifikia wakati mpaka rais akasema mbunge huyu, nikiwemo mimi, anatolea mfano kwenye vikao vyake vya mawaziri na nini, anawaambia bwana, kile kinachozungumzwa anazungumza hoja ya msingi, hoja za msingi, hoja za wananchi, hoja za maendeleo, basi kifanywe Mtwara. Rais anawaagiza mawaziri. Sasa ni kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kuzungumza, kwa sababu sikuwa Chama cha Mapinduzi, sikuwa chama tawala. Lakini ukishakuwa chama tawala manake huwezi kujisema mwenyewe. Siku zote sufuria inayopikiwa ugali ikichafuka, ile sufuria lazima isafishwe na mtu mwingine, sio kujisafisha yenyewe. Kwamba yani imechafuka afu ikajisafisha yenyewe afu ikawa safi, haiwezekani. Lazima mtu mwingine aje aisafishe. Ndiyo serikali inavyotakiwa iwepo, kama tulivyokuwa tumefanya wakati ule, tunaisema serikali, tunaikosoa serikali, tunaishauri serikali. Utaona sasa maendeleo yanakuja, watu wanaleta miradi mbalimbali. Kwa hiyo tofauti ilikuwa ni kubwa mno. Leo sasa hivi mimi niko Mtwara hapa, naona mazingira yalivyo, na wakati wetu ule hali imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu hakuna wasemaji.
Asante. Tuko na Maftaha Nachuma, aliwahi kuwa mbunge wa Mtwara. Tunapiga naye story hapa, anatueleza mambo mengi, anatupa experience yake, tofauti ya wakati huo na sasa, nini anakiona katika kipindi hiki, kipi ambacho anaweza kashauri na mengine kama hayo. Maftaha, unalimisi bunge?
Bunge nalimisi.
Unalimisi.
Nalimisi kwa sababu bunge nilikuwa nashukuru Mungu, wakati niko bungeni nilikuwa miongoni mwa wazungumzaji bora, we namba 3, 4, 5, yani sikosekane ndani ya bunge. Kwa maana kwamba kuzungumza hoja za msingi, kuzungumza kila siku, kutetea wananchi, nilikuwa ni miongoni mwa wabunge ambao wanazungumza, lakini pia wanazungumza maswali, wanauliza maswali mengi, mpaka ilifikia stage siku moja spika wakati ule Ndugai akasema, nimeuliza swali langu moja hivi, akasema hili ndio swali la kibunge, huyu mbunge anauliza maswali ya kibunge, kwa hiyo tunataka wabunge wote muulize maswali ya aina hii anavyouliza huyu mbunge wa Mtwara. Kwa hiyo nalimisi, sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ndani ya miaka 5 watu walikuwa wanauliza, kwani wewe una miaka 20 hapa bungeni au? Nawaambia hapana, mimi miaka 5 tu na nini, mbona bunge unalijua hivi na nini? Nikasema hapana, ni uzoefu tu, tumeanzia kwenye kazi huko zingine za ualimu na nini. Kwa hiyo hatuna cha kuhofia ndani ya bunge, lakini pia tunajua namna ya kuishauri serikali. Kwa hiyo nalimisi kwa sababu nilikuwa na marafiki zangu, wengine mawaziri, wengine ilikuwa mpaka tunabadilishana mpaka nguo. Kuna waziri mmoja sasa hivi nilishona nguo zangu fulani hivi, nikaona hizi nguo bana zina rangi ya kijani kijani hivi na nini, nikampa suti bure bure kabisa, rafiki yangu mmoja Aweso.
Ndio.
Walikuwa ni marafiki zangu, yani wabunge, mawaziri wale wengi tunashauriana na nini, mambo mengi. Na kwa hiyo nalimisi kwa sababu naamisi marafiki zangu, lakini naamisi kuchangia michango ambayo nilikuwa na hoja ambayo nazitoa ndani ya bunge kwa ajili ya wananchi wa Mtwara, na ilikuwa silali kwa kweli, kwa kuzungumza na kwa kuandika. Yale ambayo nilikuwa nazungumza ni machache kuliko ninayoandika juu ya changamoto mbalimbali za Mtwara. Ndio maana ulikuwa mnaona huku wakati wetu ule mawaziri kila siku wanapishana Mtwara. Kwa hiyo nalimisi kidogo.
Asante. Na turudi sasa kwenye Jimbo la Mtwara, hapo tulikuwa tunazungumzia bunge. Turudi kwenye jimbo la Mtwara sasa. Tulianza tukazungumzia mkoa, tumezungumzia bunge kidogo, turudi kwenye jimbo la Mtwara. Unafikiri ni vitu gani kwa sasa ambavyo wananchi wa Mtwara wanavikosa kutoka kwako, kwamba unasema ningekuwepo mimi kipindi hiki Maftaha pale, wananchi wangepata hiki, wangepata hiki? Kuna ni vitu gani ambavyo unafikiri wananchi wanavikosa kutokana na uwepo wewe kutokuwepo mbunge wao?
Asante. Kwanza kabisa, kama mbunge nilikuwa mwakilishi bora kwa wananchi. Na kama ulikuwepo Mtwara wakati huo ulikuwa unaona katika wabunge ambao waliweza kufanya makubwa kwa wananchi, basi mimi nilikuwa miongoni mwao, au kama sio namba moja. Rais alishawahi kuzungumza kwenye mkutano hadhara alivyokuja, akazungumza akasema wabunge wa aina hii ni wabunge wachache sana, na bila kujali chama, mimi mbunge huyu nafanya naye kazi vizuri sana kwa sababu yupo kwa ajili ya wananchi wake.
Na ndio maana mbunge wa CUF yuko hapa. Yuko wapi mbunge wa CUF? Njoo hapa bwana. Pamoja na kwamba tumesema tuliteleza kidogo, lakini mbunge huyu ni safi sana. Hata ninyi mkimuona tu, ndugu zangu, inawezekana sura ikawa kafu kafu hivi, lakini moyo wake ni CCM. Hebu wasalimu kidogo bana.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii adhimu kabisa niweze kuwasalimu wananchi wangu wa Mtwara, lakini nikushukuru kwa namna ya kipekee kabisa wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa jimbo hili la Mtwara mjini, tuko pamoja katika kusukuma na kusimamia maendeleo ambayo wewe unayasimamisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mtwara oye! Sasa mambo ambayo kwa wananchi ambayo nawahurumia, sababu niseme kwamba sio nahamisi kwa wananchi, nawahurumia wananchi hawa ni kukosa ile fursa ya kuelezwa, sababu nilikuwa mbunge ambaye kabla sijaenda bungeni lazima nifanye mikutano kila kata. Nafanya mikutano kuchukua changamoto na kero mbalimbali za wananchi, zile ambazo zilikuwa zinapaswa kutatuliwa Mtwara, nakaa tuna madiwani na mkurugenzi, na muagiza kwamba mkurugenzi na madiwani wanatakiwa mfanye 1, 2, 3 eneo fulani, hili linawezekana liko ndani ya uwezo wenu. Lakini yale ambayo mengi ambayo ndo mengi ambayo mkurugenzi hana fedha ya kufanya au madiwani hawana uwezo wa kuyafanya, yale ya serikali kuu nilikuwa naenda kuyafurumua kule bungeni. Na namna nilivyokuwa nafurumua ilikuwa nafanya lobbying pia. Unakaa na waziri unazungumza naye, nikamwambia usivyolifanya naenda kukamata shilingi kwenye bajeti yako. Kwa hiyo Mtwara tunahitaji shule. Kwa mfano siku moja nilienda nimefanya mkutano wa hadhara, nachukua changamoto pale Mbae. Wananchi wakaniambia bwana, kuna shule hapa ina madarasa mawili wanafunzi 600 na choo ina matundu mawili ya choo. Yaani imagine kwamba wanafunzi 600 madarasa mawili, wakati wanafunzi watakuwa wanafunzi 40 darasa moja. Lakini pale palikuwa na wanafunzi 600 madarasa mawili. Angalia uwiano kati ya wanafunzi na madarasa. Vyoo matundu mawili wanafunzi 600. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya hatari sana. Nikaenda kukagua, ilikuwa saa 12 maliza mkutano hadhara, nikaenda kweli nikaona pale Mbae kuna wanafunzi 600 madarasa yako mawili kweli. Nilichofanya mimi nikasema ili mkurugenzi hana uwezo nalo kupeleka fedha hapa, hana uwezo, ngoja nimefika bungeni nikamuita waziri, nikakaa naye, waziri wa TAMISEMI na waziri wa elimu, nikawaambia hivyo imagine kwamba wanafunzi wanasoma kwenye madarasa mawili wanafunzi 600 na choo hakuna, kuna matundu mawili. Nataka fedha ziende haraka zikajenge madarasa na vyoo. Shule gani? Wakaniuliza, nikamwambia shule ya msingi Mbae, ni shule mpya. Akasema sawa mheshimiwa, tumekuelewa. Ilipofika budget nikatandika TAMISEMI. Nimeshakaa nao nikatandika ili hata rais aweze kusikia kwamba kuna shule huko ina wanafunzi 600 madarasa mawili. Wizara ya Elimu nayo nikatandika. Basi wakaniita sasa tunapeleka fedha. Kwa hiyo wakala zimeingia fedha, hata mkurugenzi hajui hizo fedha zimetoka wapi. Anaambiwa tu bana hizo za madarasa shule fulani. Na hivyo ndivyo kwa nafanya. Yani nilikuwa napambana huku fedha, yani kila siku miradi inakutana pale halmashauri, wala hawajui kwamba hizo fedha anazileta nani. Kumbe mimi napambana kule, fedha zinaletwa. Nilikuwa mambo mengi nafanya, mengine kimya kimya.
Wao wanapokea huku fedha wanazitumia wakurugenzi na madiwani. Naona kulikuwa kuna miradi. Kwa hiyo nachokimisi kwa wananchi, yani nawahurumia kwamba sasa hivi ile fursa wameikosa ya kuwa na mtetezi ambaye anaweza kusimama kusimamia hoja na hiyo hoja ikatekelezwa, kwa sababu unaweza ukawa unazungumza lakini hauzungumzi kwa namna ambavyo watu wanaweza wakatekeleza. Hasa hilo ndo ambalo naloliona kwamba nimelimisi kwa wananchi hawa, wamekosa mzungumzaji wa changamoto zao kwa wakati huu ambapo sisi tulifanyiwa hiana mwaka 2020 kwenye uchaguzi ule ambao haukuwa kimsingi uchaguzi wa kidemokrasia.
Asante. Sasa kuelekea 2025, tuko 2024, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Nafasi yako kama kiongozi wa chama, lazima kuna vitu ambavyo kama chama mnajiandaa kufanya. Lakini 2025 kutakuwa na uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Wananchi wa Mtwara wategemee nini kutoka kwa katika mambo mawili? Jambo la kwanza, ushiriki wa chama katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu, tayari taratibu zimeanza. Lakini jambo lingine, umesema unalimisi bunge na unaamini wananchi wa Mtwara wanakumisi. Unawaambiaje kuelekea 2025?
Swali zuri ndugu mtangazaji. Kwanza lengo lote la chama cha siasa ni kuchukua dola, na sisi kama chama cha wananchi CUF lengo letu ni kushika dola. Dola maana yake unaanzia serikali za mitaa. Kwa maana kwamba kuweza kufanya vizuri, na kama unavyojua kwamba kabla ya mwaka 2019 kwenye uchaguzi ule ambao ulikuwa nao ni uchafuzi wa kidemokrasia, ambapo wagombea wetu wengi wengine walikuwa wenye viti wa serikali za mitaa walienguliwa, na walienguliwa kwa kuambiwa kwamba hawajui kusoma na kuandika, wakati wenye viti hao wamekuwa wenye viti wengine miaka 10, miaka 15, kupitia chama cha wananchi CUF wanaandika mabarua, wanaandika hukumu mbalimbali kwenye vikao mbalimbali vya masuluhisho kwenye ngazi za mitaa, lakini 2019 waliondolewa kihuni. Sasa sisi kama chama tulijipanga vizuri, kwa maana kwamba kuzungumza na serikali, kwa sababu hii nchi ni nchi ya kwetu sote. Hii Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Mwaka 92 maanake baada ya kuundwa sheria ya vyama vingi tulishiriki kwa sababu ni kwamba ni utaratibu ambao uliwekwa kikatiba. Sasa hii nchi sio nchi ya chama kimoja, japo kuna watu wanadhani, watu wa Chama cha Mapinduzi baadhi yao kwamba Tanzania ni nchi ya CCM. Tanzania sio nchi ya CCM. Kwa hiyo ni nchi ya vyama. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF tumekaa na serikali tukawaambia kwamba kwa utaratibu huu tunaoenda, manake mtaipeleka nchi sehemu mbaya kama mnaingua wagombea ambao wana sifa, wengine wamekuwa wenye viti wa serikali za mitaa wamefanya vizuri, eti leo mnawaambia kwamba hawajui kusoma na kuandika. Kwa mfano, kuna mgombea wetu mmoja ambaye alienguliwa 2019 kutoka Nanjilinji. Pale kijiji kimekuwa kijiji cha mfano Nanjilinji kwa miaka tangia tuanze uchaguzi wa vyama vingi, kile kijiji kinaongozwa na CUF. Yule mgombea kile kijiji cha Nanjilinji kafanya mambo mengi yani makubwa ambayo hajawahi kufanywa Afrika. Kijiji cha Nanjilinji kuna miradi ya kijiji, wana shule ya kijiji, wana sekondari ya kijiji, wana zahanati ya kijiji, kijiji kinajenga barabara, kina miradi mingi, kinasomesha watoto kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 mpaka chuo kwa fedha za kijiji. Serikali ya kijiji ya Chama cha Wananchi CUF tangia mwaka 1994 amekuwa mwenyekiti wa kijiji mpaka 2019. Wazungu wanakuja kutoka nchi za nje kuja kujifunza kwamba Nanjilinji wanafanyaje mpaka kimekuwa kijiji ambacho kina maendeleo kupitia serikali ya kijiji kuliko vijiji vyote Tanzania. Alafu huyo huyo anayefanya vizuri 2019 anaenguliwa kwamba hajui kusoma na kuandika.
Kuandika.
Sasa ni uhuni ambao umefanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ndio chama tawala. Mtaalamu mmoja anasema kwamba government is ruling party, kwamba serikali ni chama tawala, yani chama kinachotawala ndio serikali. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivyo maana ni CCM ndio walioingua wagombea wetu wote wakainguliwa kihuni, na sisi tukafanywa uhuni kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Sasa tukajipanga vizuri, tukazungumza na serikali, tukafanya mazungumzo ya siri na dhahiri, namna gani nchi tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi. Tumeshafanya vikao vingi kupitia TCD, Taasisi ya Demokrasia Tanzania, Lakini pia vikao vingi Ikulu na Mheshimiwa Rais, tukakubaliana mambo mengi kwamba Tanzania tunatakiwa tuwe na uchaguzi ambao unasimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa pamoja na kukubaliana yale tuliyokubaliana kwamba kama chama bado tunaendelea kushinikiza serikali kwamba waheshimu makubaliano tuliyokubaliana kwamba tuwe na tume huru ya uchaguzi, na tume huru tunataka isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 na isimamie uchaguzi mkuu 2025. Hatuwezi kuwa chaguzi zinafanywa zinasimamiwa na watu wawili, mamlaka mbili tofauti. Chaguzi za serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI, sheria ya TAMISEMI. Manake TAMISEMI waajiriwa wake wote wanaajiriwa na rais. Rais ndio anawateua, anateua mkuu wa mkoa, anamteua rasi, anamteua mkurugenzi, anamteua wasimamizi wote wa uchaguzi, mpaka mtendaji wa kata yuko chini ya mamlaka ya rais. Maana rais ana uwezo kumwambia tu atoke, anatolewa dakika moja. Sasa wale ndio wanaosimamia, na rais ndio ni rais wa chama kimoja, ni rais wa Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyokueleza kwamba serikali ni chama kinachotawala, ndio maana ya serikali. Kwa hiyo maana yake ni CCM ndio wanaosimamia uchaguzi ambao wao wanaingia kwenye nini? Ushindani. Yaani wewe manake wewe unasimamia alafu na wewe unashindana.
Tunashindana
Matokeo yake ni nini? Si kwamba lazima wewe utajifanyia wewe ndio ushinde, utalazimisha wewe ndio ushinde na nini. Kwa hiyo hakuna uchaguzi huru na wa haki bila kuwa na tume huru ya uchaguzi.
uchaguzi. Tutarejea. Kumbuka tuko na Maftaha Nachuma, aliyewahi kuwa mbunge wa Mtwara Mjini. Umeweza kumsikia yale ambayo ameyazungumza, tunapata uzoefu wake katika masuala ya kibunge, lakini pia katika chama chake. Tumezungumzia masuala mengi. Tumezungumzia masuala ya bungeni, tumezungumzia masuala ya jimbo, tumezungumzia masuala ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, uchaguzi 2025. Tunaenda kwenye mapumziko, alafu tutarudi kumalizia. Sasa Maftaha, baada ya kumaliza hiyo ya tume ya uchaguzi, tulizungumzia kwa nafasi yako umezungumzia kitaifa, lakini umezungumzia pia kijimbo na vile ambavyo mmefanya, mmeshiriki mikutano hiyo, na unaamini kwamba kwa mambo yanavyoenda pengine uchaguzi ukawa tofauti na yale ambayo umeyasema 2019, 2020. Sasa turudi jimboni hapa tunapoelekea mwishoni mwishoni. Ukizungumza na wananchi wanasema kama jimbo limepoa hivi, wanasema wakati ukiwa mbunge ulikuwa na amshamsha, hata kama yote yale uliokuwa unayaongea hayakuwa hasa yanaakisi moja kwa moja, lakini wanasema kwamba kulikuwa na namna ambavyo ulikuwa na amshamsha, kwamba ulikuwa ukiwa bungeni unajua kuna mwakilishi huko pale, ukiwa jimboni kuna mwakilishi huko pale. Kwa hiyo wanasema hapa kidogo kama jimbo, si kama jimbo halina mbunge, yupo na anawakilisha anavyowakilisha, lakini wanasema jimbo limepoa. Hiyo unaiona?
Nashukuru swali la kimtego kidogo. Kwanza tuna matumaini na serikali. Tuna matumaini na serikali kwamba yale tuliyokubaliana yatatekelezwa, na sasa hivi ile miswada ipo kwenye kuchangiwa ndani ya bunge, namna gani yale ambayo serikali wameyaweka ambayo yako tofauti na makubaliano yanaweza kuondolewa. Tumepeleka michango yetu ndani ya bunge ili ile miswada iweze kuboreshwa vile ambavyo tunahitaji. Huu ndio msimamo wa chama. Na baada ya hapo kinachofuata ni kuwa na tume huru ambayo itaenda kumtangaza aliyoshinda, kwa maana kwamba serikali za mitaa, lakini pia kwenye jimbo hili kama ulivyouliza. Pamepoa, nasikia sikia na mimi, na kama unavyojua kwamba ukifanya mzigo wako ukiwa mkubwa kidogo, yule anayekuja anatakiwa aanzie pale ulivyoishia wewe kwenda mbele, sio kurudi nyuma tena. Jimbo la Mtwara mjini haliko vile ambavyo wakati wetu lilikuwa lipo, kwa sababu tulikuwa tunapambana kama nilivyoeleza usiku na mchana, na kama unavyojua kwamba bila mapambano tena mengine ni mazito mno ambayo hata kuyasema huwezi, ambayo tulikuwa tunayafanya ili mradi kwamba Mtwara iweze kuwa ya moto, na ni kweli ilikuwa ya moto. Na kama unakumbuka Mtwara kabla ya mimi wakati ule sijawa mbunge, Mtwara ilikuwa inatajwa mara mbili kwa taarifa ya habari kwenye utabiri wa hali ya hewa.
Kwa maana Mtwara ilikuwa imepoa, imepoa. Ukisikia Mtwara basi kwenye hali ya hewa kwamba jua litatoka Mtwara saa 12 litazama Kigoma, ndio unasikia kwenye taarifa ya habari neno Mtwara. Yaani ilipoa. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa ya kuwaonesha kwamba wana Mtwara pia tukiaminiwa tunaweza. Na kama unavyojua kwamba tuliweza kutengeneza miundombinu. Kulikuwa Mtwara ile haina mafuriko wakati wetu Mtwara, lakini pia kulikuwa na changamoto nyingi za umeme, maji na nini. Mimi kwenye maji nilimaliza, nilipambana miradi zaidi ya 5 ya maji, ukiwemo mradi ambao tulianza zero pale Ulwelu, ukachimba visima, mradi wa bilioni 4 na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tumemaliza kero zote, na hapa ninavyozungumza niko Mitengo hapa. Hapa ni Mitengo juu, kulikuwa kuna kero ya maji maeneo haya yote hakuna maji. Lakini tulimaliza hiyo kero kwa kuleta miradi, na kuna wakati mpaka mkurugenzi wa maji alisema anataka kunipa zawadi, akanipa zawadi kwamba yani ananishukuru kwamba napigana kwa ajili ya wananchi, anaona hela zimeingia tu kwenye idara yake pale, alafu fedha ni nyingi kwenye mamlaka ya maji. Miradi zaidi ya 5. Kwa hiyo tulimaliza swala la maji, tulimaliza swala la barabara, tulimaliza swala la umeme. Leo Mtwara imekuwa ni shida. Wakati ule nakumbuka tulipambana tukaleta mashine ya kuzalisha megawati 6 pale mpya. Sasa Mtwara ilikuwa na watu kidogo, ilitoka Ujerumani ile mashine. Tukaja na waziri mkuu pale bandarini tukazindua. Baada ya kwamba kuwapiga kelele sana usiku na mchana bungeni na kamata mashilingi na nini, tukaleta mashine pale mpya. Leo nashangaa nakaa hapa nyumbani kwangu hapa nalala, kama unavyojua Mtwara ni joto. Inafika mpaka nyuzi 30 wakati mwingine, 25, 28 mpaka 30, joto kali na nini. Usiku unakuta umeme umekatika, hakuna umeme. Ukikaa ndani ya siku moja umeme unakata mara 20 mara 30. Yaani umeme haupo. Alafu ukikaa husikii kwamba kuna mbunge anazungumza chochote juu ya umeme, husikii kuna mbunge anafanya yale ambayo tulikuwa tunayafanya sisi. Kwa sababu issue sio tu kwamba uende pale ushike mic useme nataka mlete umeme, umeme usikatike Mtwara. Natakiwa ufanye mambo ambayo hayo huwezi kuyafanya kama huna uwezo nayo. Mimi nilikuwa nafika wakati mpaka nakamata mshahara wa waziri shilingi bungeni, mambo ya umeme, mambo ya maji, mambo ya afya. Hii hospitali ya kanda hapa iko hapa nyuma hapa. Hii hospitali ya kanda ni historia yake, palikuwa kuna jengo limejengwa zaidi ya miaka 10 la OPD. Fedha hawaleti. Na kila mwaka kwenye bajeti wanasema tumetenga bilioni 1 kwa ajili ya hospitali ya kanda kusini. Mimi nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wameandika kwenye makaratasi bilioni 1 kwa ajili ya hospitali ya kanda, lakini fedha hazifiki Mtwara. Nikaangalia madokumenti mengine, mwaka jana zimeenda fedha hospitali ya Seketule bilioni 4, hospitali ya kituo cha afya tu bilioni 4. Huko hospitali ya kanda manake Mtwara, Lindi, Ruvuma, hospitali yao ya kanda ndo hii. Inajengwa miaka 10 haijaisha, kama mnara wa Babeli vile. Wameweka jengo tu la OPD kule nyuma dogo lile. Nikamwambia sasa nyie mnatutania wananchi wa mikoa ya kusini. Nikaangalia sera ya Chama cha Mapinduzi, wameweka sera kwamba kila kanda kuwe na hospitali za kanda za rufaa. Kanda zote zilitimia isipokuwa kanda ya kusini. Nikashika shilingi mshahara wa waziri aliyopindikia waziri wa afya Ummy Mwalimu. Nikamwambia hii sera mmeweka wenyewe, na utaratibu wa kushika shilingi lazima uwe umesoma kidogo, kwa sababu sio issue nyepesi, sio kila mtu anajua. Na ndio maana sio kila mtu anaweza kuwa mbunge na akafanya vile ambavyo inapaswa kufanya. Unaweza ukawa mbunge lakini ukawa ni mbunge jina tu. Kwa sababu kila mtu Mungu kampa uwezo wake, kampa kipaji chake, kampa uelewa wake na elimu yake pia. Sisi wengine tumekaa darasani, alhamdulillah, tumemaliza digrii ya kwanza, tukasoma tena, tukasoma tena. Kwa hiyo tunajua kwamba hiki nikizungumza napaswa nifanye 1 2 3. Ndipo nilivyoshika shilingi tukakaa. Watu hawajui zile fedha za hospitali ya kanda hii zimepatikanaje, wala hawajui. Leo ndio nasema kwamba zile fedha baada ya kukamata mimi shilingi, nikakaa na waziri mkuu, waziri wa sera, bunge na uratibu, wakati ule mama Jenista Mhagama, wakaniambia kwamba kweli kule hakuna hospitali ya kanda na fedha haziendi. Nang'ang'ania mshahara, ng'ang'ania mpaka mwisho. Akasema basi naomba uachie, tutakaa mezani tutapeleka hizo fedha. Tukakaa, ndio zikachukuliwa fedha kutoka kwenye mfuko wa NHF, mfuko wa bima ya afya ya serikali, ndio zikajenga hili jengo, hospitali ya kanda ya kusini.
Hospitali ya kanda.
Kwa hiyo watu wala hawajui hizo fedha zilipatikana wapi na nini. No, wao kazi yao kujisifia tu, wala namna hizo fedha zilivyoingia hawajui.
Nasikia wanajitangaza huko huko mitaani kwamba tumejenga hospitali, tumejenga sio nini. Nasikitika kwamba Mtwara ya leo sijawahi kuona, siujui hata mradi mpya. Kama mtangazaji unaujua mmoja tu ambao umeanzishwa, ambao hukuanzishwa na mimi nikiwa mbunge, unitajie hata mradi mmoja mpya siuoni. Nilipigania masuala yote yanayohusu bandari, ile gati ile bilioni zile 50 150 na kitu hivi nilipambania mimi, tukaja na Magufuli tukafungua tena. Wakati ule Magufuli akawaambia wabunge wa CCM kwamba ili gati nisingekuja kufungua gati na huu mradi wa kujenga barabara kutoka Mtwara mpaka Mnivata bila huyu mbunge, kwa sababu alibaki peke yake bungeni, wapinzani wote, akawa anazungumza miradi hii na ni kweli hii bandari ni mzuri na nini. Kwa hiyo naomba wewe mbunge shika utepe huko tufungue. Wabunge wa CCM pale wapo. Anaita mimi mbunge Maftaha Nachuma tufungue, kwa sababu anaona namna gani tulivyopambana juu ya huu mradi. Na akaniambia na akawaambia wananchi wa Mtwara kwamba ofisini kwangu kuna mafaili yamejaa kibao sijasaini, lakini huyu mbunge nimekuja kusaini kwa sababu anapambana kwa ajili ya wananchi wake, ndio maana nimekuja, huu mradi lazima utekelezwe. Tukajenga gati moja mita 350 pale. Leo mtu nasikia anajisifia yeye, tumejenga bandari hapa gati tumeongeza, wala hajui limeongezwaje wala hajui. Tukaenda bilioni karibu 50 na ngapi uwanja wa ndege kurekebisha. Kwa hiyo maana yake Mtwara imepoa, sio tu kupoa kwamba Mtwara inadidimia, inarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ndio maana alipaswa kuwepo mtu ambaye ana uwezo zaidi yangu mimi, lakini kama mimi nilikuwa juu at the peak, alafu anakuja mtu ambaye yuko low profile, maana yake lazima Mtwara ipoe. Na Mtwara hii ili iweze kuwa na maendeleo anatakiwa mtu vocal, mtu ambaye ni mpinzani, sio chama tawala. Chama tawala wewe huko umomo ndani huwezi kuikosoa serikali wala kupambania wananchi wako inavyopaswa kupambania, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wao. Korosho zikinunuliwa bei ndogo, wewe ni muhusika. Korosho zinanunuliwa 1000. Juzi naambiwa kuna mnada huko korosho zimenunuliwa 1000 mpaka 800, watu wanauza korosho. Korosho ni zao ambalo halijashuka thamani duniani. Hakuna zao ambalo cashew nut ni snacks ambayo ndege zote duniani wanakula korosho. Wewe umeshawahi kuona karanga kwenye ndege? Ni korosho tu ndege zote. Na kwa siku ndege zaidi ya laki ngapi ziko angani duniani kote. Ukiangalia kwenye Google hapo, angalia ndege zilizopo angani kwa siku. Korosho leo hii, korosho eti unaambiwa ndo zao ambalo limeshuka thamani kuliko hata mbazi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nilizungumza wakati fulani mambo ya korosho na nini. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzungumza hoja za wanakusini, wana Mtwara. Kama ambavyo sisi mpinzani, mimi nilikuwa nazungumza nikiwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Leo umeme unakatika kila dakika, wakati umeme duniani. Juzi nilikuwa naangalia, nasoma taarifa moja hivi, China wamesherehekea miaka 100 kuto kukatika umeme China. Uingereza wamesherehekea miaka 100 haujakatika umeme, miaka 100. Wanatumia umeme wa gesi kutoka Russia, Urusi. 60% ya umeme unaotumika Ulaya kuanzia Uingereza na maeneo mengine unatoka Urusi, gesi ya Urusi. Mtwara tuna gesi ambayo ni gesi nyingi kuliko hata waliokuwa nayo Urusi. Lindi tuna gesi pale Kikwetu Lindi kuna gesi pale imefunikwa tangia enzi ya Mjerumani. Bomba limewekwa pale, walichimba pale kisima cha maji inatoka moto, gesi iko pale. Mchinga, nilikuwa mkuu wa shule Mchinga sekondari, wamemaliza kuchimba mwaka 2012 13, wamemaliza kuchimba kile kisima pale cha gesi Mchinga, ilikuwa kinawaka moto pale baharini. Kipo, yani kuna gesi ya kutosha. Hata pale kwenye kiwanda kile cha gesi cha kuchakata hakuna hata barabara ya maana. Juzi mimi nilipita huko Madimba, ilienda huko juzi, ilikuwa na mkutano hadhara huko wananchi, mkutano wa chama nikafanya huko, wananchi wananiambia yani mpaka leo barabara ndio iko hivi mheshimiwa. Gesi yenyewe yote inatumika Dar es Salaam kwenye viwanda, umeme sasa hivi 60% sio 70% ya umeme wanasema kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Nishati ni umeme wa gesi. Gesi inatoka Mtwara. Sasa unashindwaje kurekebisha kwenyewe pale ilipotoka kwenyewe pale kwanza umeme haupo.
Sasa
Sasa haya mambo hayawezi kusemwa na mtu wa CCM na mbunge wa CCM, kwa sababu wao ndio wanayefanya, wao ndio walioweka sera hiyo ya kuhamisha hii gesi wanaipeleka huko wanakotaka. Lakini niwauliza ndani ya bunge kwamba mnaenda kuuza Uganda gesi ili mpate shilingi ngapi? Kwa sababu population ya Uganda, wingi wa watu wa Uganda ni tofauti na watu wa Tanzania. Sisi ni wengi. Thamani ya fedha ya Uganda na fedha yetu sisi, fedha yetu ina thamani.
Kwa hiyo tukiuza Tanzania hapa watu tutapata fedha kwa sababu ya watu ni wengi, wanunuzi ni wengi. Tupeke majumbani kila nyumba ya Tanzania pale ilivyotoka kwenyewe gesi Mtwara kwanza, Mtwara, Lindi na maeneo yale mengine, tusambazieni hii gesi. Kama mtu anaweza kununua mkaa 3000 kwa siku anapikia, mtu kawaida anashindwa kulipa 600 ya gesi. Sasa serikali inaongea tu kila mwaka, inaongea na inaandika kwenye document, inaandika na nini. Nikauliza ndani ya bunge kwamba hivi mnafikiria kwa kutumia nini nyewe watu wa CCM? Niliwauliza bungeni. Sababu ninayozungumza yote yapo kwenye Hansard za bunge.
Kwenye Hansard.
Kwa hiyo Mtwara kwa kweli uwepo wetu kulikuwa kwanza, Mtwara kulikuwa na msemaji anayesemea Mtwara, na ilikuwa nasema Mtwara sio kwa sababu watu wanisikia nasema, ilikuwa nasema kweli.
Kwa sekunde 10 Maftaha, nikupe useme neno kwa wanamtwara wanapoanza mwaka 2024.
Wanamtwara wamekuwa wavumilivu, wa kisiasa. Yale ambayo wamekuwa wakifanyiwa kwa kweli, mambo ambayo sio ya kibinadamu, lakini tumekuwa tukiyavumilia. Kwa hiyo na wasii wanamtwara waendelee kuwa wavumilivu, lakini pia waunge mkono vyama vya upinzani kwa namna ambavyo tunafanyiwa maeneo haya ya kusini na hasa hapa Mtwara. Wanamtwara hawakupaswa kuwa chama kingine, inatakiwa wawe katika vyama vya upinzani na sio chama tawala. Lakini pia kwamba mimi ni makamu mwenyekiti ninayezungumza hapa wa chama cha wananchi CUF, kwa hiyo mvamba ngoma huvutia kwake. Katika vyama hivyo ambavyo tunawaomba wanamtwara wajiunge navyo, namba moja ni chama cha wananchi CUF, wajiunge kwenye chama chetu kwa sababu tuna sera mzuri, tuna sera za kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki sawa na furaha kwa wote. Tutasimamia haki sawa kwenye uuzaji wa korosho tukishika madaraka. Mtwara tukichukua Mtwara, tukachukua Tanzania kwa ujumla, tutatekeleza sera zetu za chama cha wananchi CUF kwenye korosho. Korosho kwa bei ya kilo ya korosho soko la dunia ni dola 25 iliyobanguliwa, na korosho ambazo hazijabanguliwa almost ili upate kilo moja kama kilo 3-4 hivi ndio unapata kilo moja ya korosho. Kilo moja wananunua shilingi 1000 au 1600. Wao wanaenda kuuza dola 25 zaidi ya shilingi 60,000 70,000 sasa hivi kwa kilo hii moja. Kwa hiyo angalau sisi chama cha wananchi CUF, mkulima angalau umempa fedha ndogo, umpe angalau 5,000 kwa kilo moja. Angalau wewe umempa hela ndogo sana, apate angalau 5,000 kwa kilo moja ya korosho. Kwa sababu ukichukua kilo 4 unapata kilo 20. Nini? Yes, 5 mara 4 20. Si ndio bwana? Maana yake yeye anauza anapata fedha 20,000, alafu anaenda kuuza 70,000 kule kwenye soko la dunia. Na usafiri wa usafirishaji, usafiri rahisi duniani ambao hauna gharama kubwa ni usafiri wa meli. Mtwara tuna meli, tuna bandari yenye kina kirefu. Bandari imetanuliwa na tulitanua sisi kwenye wakati wetu, mimi nikiwa mbunge na manispaa tukiongoza sisi CUF chama cha wananchi. Leo naambiwa bandarini hapo kuna mauzauza, mara sijui unaambiwa meli sijui container hazipo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hawa waliopo madarakani hawawezi kuyazungumza. Kwanza hawayajui, lakini pili wanayofanya ni wao. Kwa hiyo wanamtwara na waasa waendelee kutuunga mkono, tuendelee kuipambania haki sawa na furaha kwa kila Mtanzania. Na Mungu akipenda inshallah basi tutashirikiana, tuendelee kushirikiana hapo 2025 kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha inshallah.
Asante sana Maftaha, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Tumefurahi kufika hapa kwako.
Asante sana.
Tumefurahi kuongea na wewe kwa kuanza mwaka 2024, na niseme tu kwamba huo sasa ndio mwisho wa mahojiano yetu na Maftaha ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa, lakini vile vile aliwahi kuwa mbunge wa Mtwara Mjini kwa miaka 5, 2015 mpaka 2020. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali pamoja na habari kutoka Khomein TV. Tutakuwa tunakuletea majadiliano na mahojiano na viongozi mbalimbali wa kitaifa na katika mkoa wetu pia. Mimi naitwa Bryson Mshana, nikusihi endelea kufuatilia Khomein TV.